Wa Kajiado Joseph Ole Lenku na mwakilishi wa kike Leah Sankaire kurushiwa vitoza machozi na maafisa wa polisi na kuzuiwa kuingia kwenye ardhi ya jamii ya Kibiko. Baadhi ya viongozi wa Kajiado wamewakashifu wawili hao kwa madai kuwa wanachochea ghasia hizo. Mwandishi wetu Linda Alela ameivalia njuga taarifa hii.
Mbunge wa Kajiado George Sunkuyia na wabunge wa kaunti ya Kajiado wamekashifu gavana Joseph Ole Lenku kwa madai ya uchochezi wa jamii ya ardhi ya Kibiko kwa madhumuni ya kujinufaisha.
Shot with rubber bullets, and we were very clear that we were going to bring peace because we know how to do it and because we have been doing it.
As a leadership of this county, we stand with the action the government took. We stand with the action the government took.
Kama hata alikuwa na watu ambaye alikuwa analala njaa, tungeona akibeba unga, wabebe sukari, lakini yale ambaye yeye alikuwa anaenda kwenda kuchochea watu. Na sisi tunajua Lenku, tunakujua governor, kuja polepole.
Amesema wamama ni wagonjwa, hiyo ni uongo. Hakuna mama mgonjwa amenyimwa atoke. Tuko hapa na polisi ambayo wanafuata masapia tupata amani.
Kile walikuwa wanakuja kufanya jana hapa, it's not about the people in Kibiko. It is about inciting people.
Leo amedanganya kwamba hati amekuja kuleta amani kwa Kibiko. Amani moja, amani ya upande mmoja kunayo kweli wa mama?
Chini ya wiki moja iliyopita, mvutano wa shamba lenye ekari 2800 la Kibiko umezidi, huku maafisa wa polisi wakisimamia shughuli za uratibu wa mipaka ya ardhi unaopingwa na baadhi ya wakazi na viongozi wao.
Keekonyokie Community Trust affirms that beaconing will continue as scheduled. No person shall be forcibly relocated.
Kila siku sijaiona nini vita. Ni ile upande mmoja ndio walikuwa na vita.
Ambaye tumekuwa tukibishana na hawa, ambaye tumekuwa tukisema hivi na hivi, ama walikuwa upande ile ingine, na leo wameona umuhimu ya sisi kukutana kama taifa moja ya Keekonyokie.
Wiki ya Krismasi, kundi la vijana lilifanya ghasia na kusababisha afisa mmoja wa polisi kufariki, huku raia kadhaa wakipata majeraha na vijana kukamatwa. Pikipiki mbili zilichomwa kabla ya waendeshaji kushambuliwa kwa panga.
They need to demonstrate if they want to picket, if they want to shout, if they want to cry, if they want to pray, it'll be done in a peaceful way. But all those will be done until justice is served.
Jumatatu, Gavana Lenku akiandamana na mwakilishi wa kike Leah Sankaire walizuiwa na polisi kufanya mkutano na wakazi wa eneo hilo. Madai ya uchochezi yanazidi huku wakazi na viongozi wakitaka vyombo vya usalama kuwakamata wahusika wa ghasia. Linda Alela, TV47.